Ili sekeseke la Yanga na Prisons na mechi yao hii sekeseke hii masiara masiara tunayozungumza hapa, unaweza kushangaa mechi haichezwi kweli. Yaani kama unavyojua Yanga, hey. Yaani Yanga wanakupiga kwenye mistake yako. Yaani wanatumia weakness yako, alafu wanakuchapia hapo hapo. Mfano ni kweli Prisons wametangaza uwanja watakaotumia kwenye mechi ni Ali Hassan Mwinyi Tabora, na Yanga wanasema hawajapata taarifa official. Navyojua Yanga wanasimamia hivyo kwa sababu ni kweli Yanga hawajapata taarifa official, lakini sio kigezo. Kigezo ni kwamba Yanga hawaitaki mechi hii mechi kwa sababu wana maandalizi mechi ya Azam FC. Ndio maana akili yao yote iliwaza mechi ichezwe Dodoma, wachukue flight. Sasa chuma kilivyobadilika tu kwenda Ali Hassan Mwinyi Tabora, ndipo shughuli hiyo ilipoanzia. Sababu Tabora kutafika, watapiga game na Prisons tarehe 12, 13 wataanza kurudi, 14 watafanya recovery sio nini, 15 dabi Yanga na Azam ya Ibenge. Lazima ujiongeze, lazima ujue kwamba hii Yanga hii mechi hawaitaki. Zote hizi figisu figisu tuzengwe, sio tujapata sio taarifa rasmi, utakatumia email ama utakatumia nini? Maanake vitu vingine unaweza ukaona kama masiara masiara, lakini kwa kuna kuelekelekea na nilivyosikia sikia hii mechi haipigwi Tabora. Yani Yanga na safari hawajaanza. Ha, ise hii mechi haipigwi. Bodi ya ligi sasa taka tuone meno yenu hapa. Prisons washafika, wanamsubiria Young Africans tu. Yanga anasema hajapata barua rasmi, lakini Yanga akili yao ipo kwenye dabi yao ya tarehe 15 dhidi ya Azam FC. Ndio maana walivyosema, hata walivyosema oh, mechi sijui uwanja Sokoine, mechi badilishwe sijui nini, pia waliangalia hivyo kwamba yani Prisons wangepeleka, walijua Prisons wanapeleka Dodoma kama Prisons wanacheza na Simba Sports Club, lakini mchezo umegeuka, Prisons wakapeleka Tabora. Tabora ni mbali, alafu nafikiria safari ya Tabora, alafu ndio maana wamekuja na hoja kwamba hawajapata taarifa rasmi, na wao pia wameziona tu kwenye mtandao wa kijamii. Da, hii shughuli kweli. Lakini inawezekana ikawa sio story kubwa. Hebu tujiulize pia kwa chama cha soka cha mkoa wa Mbeya, Mrefa. Mrefa mna nini na TFF ama na bodi ya ligi? Manake uwanja Sokoine ambao mimi nimeutazama mpaka leo, picha zake ambazo ukizitazama ni uwanja ambao unaweza mechi ikachezwa vizuri tu, lakini umefungiwa. Mechi ya Simba pia uwanja ulifungiwa. Manake mnapoteza mapato yale ya asilimia ambazo mnapata kama chama. Inawezekana kuna kiongozi kamuudhi mkuu, inawezekana kuna ujuaji. Kwa sababu pia chama cha soka mjiangalie bwana, jiangalie mna nini na TFF, mtakosa mapato. Mshaanza kunyolewa sasa taratibu, game mbili kubwa, Simba waoni, Yanga waoni, na unajuaga mapato unavyoingiaga kuwa mengi hapa. Tusubiri tuone, tu kwanza shughuli inaanza, sijui kama hii mechi itachezwa.